Rehema, mbona umechelewa kurudi? Nimeshakwambia tabia kama hizo sitaki, na ukitumwa rudi kwa wakati.
Ndio hivyo kaka.
Na huyu hapa nani?
Huyu kaka, wakati ulinituma nilikutana na matatizo njiani, nimekutana na vibaka njiani, na kaka ambaye alinisaidia ni huyu hapa. Ndio hivyo nikamuuliza sehemu ambapo anaishi, akaniambia hana sehemu ya kuishi. Nikaona hakuna gisi nimwache huko barabarani, nabidi nije naye hapa tuishi naye kama kakaangu. Kakaangu, naomba tumsaidie.
Rehema, una akili timamu kweli? Una akili sawa sawa?
Ndio.
Akili zako zinanyoka sawa sawa? Unawezaje kushika maamuzi ya kumleta mtu nyumbani bila kunishirikisha? Ha? Rehema, kwa nini? Sikiliza nikwambie. Hapa ni nyumbani kwetu, lakini aliyekuwa na mamlaka ni mimi na si wewe. Na isitokee siku yoyote ukaleta aina ya uchafu hapa ndani.
Chafu?
We kimya. Nasema hivi, wewe sitaki kukuona hapa tena, iwe mwanzo mwisho kuleta uchafu, kuja kuchafua nyumba. Rehema, kwa nini lakini?
Kaka,
Kaka nini? Nimeshakwambia sitaki. Wewe toka.
Samani.
Toka! Wewe unisikii?
Samani Rema.
Wewe nitakuitia polisi.
Rema, acha nitoke. Mimi nazoea
Si majambazi hao.
nisikilize kakaangu. Eh? Kwani unakuwa na roho ya kiunyama hivi eh? Yaani kusaidia mtu kwako wewe ni matatizo. Sawa basi, kama unaamua kumfukuza huyu kijana, basi unanifukuza na mimi vile vile. Ndaenda naye, siwezi kumwacha aende kuzunguka zunguka mitaani na chukua nafasi.
Rehema, nilijua tu. Nilijua kiasi gani una fikra finyo kama upenyo wa mlango. Rehema, ungeniambia tu, kaka nina shida, huyu hapa ndo wangu, nitaishi naye. Nikufanyie harakati zote ukae naye. Kuliko kunidanganya. Nilijua tu. Basi kama unaamua kwenda, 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 kwenda mama, kwenda, kwenda. Toka. Wewe, nitakuitia polisi sasa hivi. Kwa hiyo ni kipi kitaniuzi sana mimi? Kitaniuzi nini? Kama unajisikia kwenda, mlango uko wazi. Toka wewe, nenda nje.
Okay, fine.
Nenda huko. Ah, wewe Rehema wewe. Rehema wewe.
Nimeshalipa.
Ya osha. Sukula mbio mbio. Eh. Kwanza ni hapa kwako. Tayari?
Nishamaliza hiyo.
Sawa. Haraka haraka. Eh bwana, fa mbio bwana, vipi wewe? Leta na zile leta. Osha tena, osha. Sawa. Leta zile pale kijana. Hizi hapa. Unaona usema?
Mimi namaliza tu sasa hivi.
Darema. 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 Darema, simama basi kwanza uikae.
Niweke kule chini ya miguu.
Hivi lakini Darema, unajisikiaje?
Jisikie baridi tu. Nifunike kwa miguu.
Darema, nileta chakula. Ungejikaza angalau kula hata basi kidogo.
Chakula.
Eh. Tumia jikaze basi ukule angalau hata basi kidogo Darema. Tu. Darema, jikaze, jikaze dada.
Sitaweza.
Kweli. Sasa hivi nikuulize lakini. Eh? Mimi maisha mimi yazoea. Kwa nini usirudie kwa kaka kwa mombe msamaha?
Siwezi.
Lakini ungejikaza sababu mimi naona sasa vile maisha hawajazoea. Darema. Na dawa yenyewe. Unaweza kutumia madawa gani?
Maana mimi situmii dawa.
Eh?
Situmii dawa.
Sasa kwa utaishi aje lakini Darema, siende basi kwa kakako uende ukamwombe msamaha.
Mpaka unipeleke hospitalini.
Elewa kitu kimoja dada, mimi nazoea maisha. Huko nasikia na maisha mimi ni maisha mimi nilikuwa malia amo. Eh? Bwana sasa jinsi gani wewe unatetemeka sasa hivi?
Kwa kweli kiongozi, nimekutafuta sana. Yaani kila nilikuwa nifika nyumbani kwako wanaambia unatoka, nikifika jioni umetembea kidogo. Wakinipa adresi hapo unapoishi, yaani kikazi nilikuwa sijafahamu kabisa.
Wewe umenitafuta wakati kazi iko. Yaani address yangu iko wazi. Entourage Resto. Ukiwa Mlongwe, ukiwa Kavimvira wapi watu Entourage Resto watakwambia ni hapa.
Na ndio maana hata ni wakati nimeambia tu bajajiste wakaniambia kwamba mimi mzee ndo natafuta, ni kwepesi kumfahamu kabisa, ni kwepesi kumuona. Ndio maana kanileta mpaka hapa kwako.
Pole sana.
Kwa kweli.
Sisi tupo.
Ndio.
Yeah.
Ila nimekuja na ombi fulani.
Ah.
Kuna ujumbe ambao kidogo nilikuwa nao, nilitaka kuutoa mbele ya familia ya mzee Kayamba.
Mzee Kayamba yule ambaye fariki.
Ndio. Lakini ikaonekana kwamba siwezi nikaja direct kuja kuingia kwenye hii familia. Ni vizuri kwanza nikuone wewe mwenyekiti unipe mwongozo.
Kwanza samani, wewe ni nani na unatafuta kwa nini?
Mimi kwanza naitwa Baruani Muhuza. Mtoto wa Lazaro, mkubwa sana hapa tarafani kwetu.
Ule aliyekuwa wakili zamani.
Ndio, wakili mkubwa sana hapa.
Mtoto wake gani?
Mimi ni wa mwisho.
Ah, katika kadogo hivi.
Ndio kabisa. Ndio hivyo bwana.
Asante sana. Yaani una ujumbe.
Lakini kikubwa nilikuwa na ujumbe ambao kidogo marehemu mzee aliwahi kuniachia.
Ah.
Sasa ni lazima kidogo niutoe mbele ya familia ya mzee Kayamba. Unajua mzee Kayamba alikuwa ni rafiki sana wa baba yangu, alikuwa ni rafiki sana wa mzee.
Ah, wewe utaniambia tena?
Wewe ulikuwa bado mdogo sana.
Ndio kabisa.
Okay. Ila
Sasa pana mtu ambaye namhitaji, ni mtu muhimu sana kwenye hicho kikao.
mtu gani tena? Mtu muhimu.
Anaitwa Emedi Magoa. Yaani yule kijana namhitaji sana.
Ule kijana anamuonaka yupo tu kabisa.
Ndio. Bado anaishi pale pale nyumbani pale.
Yupo mta kusoma anapita pita. Hayuko nyumbani, anapita pita tu mtaani tu. Ila usio na wasi.
Kikubwa ule namhitaji. Ndio.
Mimi nitamtafuta, wote ndawapata.
Ndio.
Wote wapo kabisa.
Huenda sasa ndio ni propose muda wako siku ya kukutana na uambie wale siku hiyo.
Leo siku gani?
Leo siku ya kwanza.
Siku ya kwanza.
Naam.
Pita baada ya siku tatu.
Yaani siku ya 4.
Siku ya nne fika tamaliza
Mida ya saa ngapi? Maana pale kwa mzee napafahamu pale.
pale kwa mzee. Ila ufike ma saa 5 ndio ule kijana anakuwa yuko pale yuko mambo yake.
Huenda namba yako ya simu pia itakuwa ni muhimu sana. Maana naweza nikakucontact, huenda siku ya 4 inaweza ikakuwa haikwenda sawa sawa.
Ndio namba zangu hizi.
Nashukuru sana. Kwa kweli nashukuru sana.
Asante.
Naona muda mrefu kabisa.
Karibu tena.
Yaani mtaa umebadilika.
Ndio wengine wanajenga kila kitu.
Kwa kweli bana. Ila mimi nakuja pale siku ya 4, uambie tu yani mtu muhimu sana ni Emedi Magoa.
Asante sana.
Ule namhitaji kabisa.
Yupo anazura tu mtaani tu. Anazura ovyo.
Kwani hata kusoma hajasoma?
Au kwa kusoma. Nani angemsomesha?
Lakini nashukuru.
Nani angemsomesha wakati kila kitu hana kitu?
Nashukuru sana kabisa. Ila siku ya 4 tamaliza kila kitu. Utakuwa na ujumbe mkubwa sana.
Asante, karibu.
Nashukuru pia.
Karibu tena. Asante.
Mwenyekiti, mimi nashindwa kuelewa. Umeniambia kwamba kikao hiki ni cha familia.
Ndio, kwa familia.
Sasa nashindwa kuelewa kwa nini huyu anakuja kuhusika kwenye kikao cha familia yetu.
Alliance. Uwe mwelewa. Uwe mwelewa. Acha tusikie kitu ambacho wakili ametuletea hapa hivi. Baba wakili, kama kazi ambayo umenipatia ya kuwatafuta watoto, huyu hapa anaitwa Alliance. Ndiye kijana mwenye mzee Kayamba ameacha.
Okay.
Na dada yake huyu anaitwa Rema.
Wawili.
Wawili. Huyu hapa nimemtafuta, yani yeye anaishi mtaani tu. Njoo Emedi, mtoto wa mzee Magoa ambaye ameacha. Ndio huyu hapa hivi.
Safi sana.
Sasa ningependa utuambie kitu gani ambacho umetuletea tusikie.
Naam. Huenda nishukuru sana, nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuona tumekutana tena hapa kwenye familia ya mzee Kayamba ambaye ni muda mrefu sana. Wengi wenu nadhani mtajiuliza huyu ni nani ambaye yuko mbele yenu hapa. Lakini kwa ufupi mimi wanaitwa Muhuza Barwan, mtoto wa mzee Lazaro ambaye alikuwa ni wakili mkubwa sana hapa tarafani kwetu na jiji zima tulimfahamu mzee Lazaro nadhani. Alikuwa ni wakili mkubwa sana. Mimi nilikuwa sipo hapa, nilikuwa nimetoka kidogo kwenye mihangaiko ya shule, nilikuwa ninasoma huko nje. Lakini kwa sasa nimejikuta kuwa kuna ahadi ambayo mzee wangu kaniachia, ambao ni ukweli ambao ulikuwa ulifungamana katika ukweli fulani. Sasa kanilazimisha kuwa baada ya miaka kadhaa kama 20 au 25 hivi, huyo ukweli basi nje niuweke katika familia ya mzee Kayamba. Unajua siku zote mlemavu hawezi akatembea na mua kama fimbo. Baada ya muda wote anaweza akaula. Ikaonekana kwamba siwezi nikazuia ukweli ambao mzee wangu ameniambia niuweke wazi. Maana hata huko alipo najua huwa anatabasamu na anacheka baada ya kuona anakuja kuweka wazi ukweli uliokuwa ni ukweli.
Mbona nashindwa kuelewa? Kweli gani huo?
Ndio utulie ndugu yangu ili nizungumze.
Alliance. Alliance, acha tumsikilize wakili, acha amalizie. Ni yeye ametuitisha hapa hivi. Sawa? Tumsikie alichotuletea, tusikie kwanza baadaye tuta comment. Sawa? Okay, baba, endelea.
Naam. Ukweli ambao mzee wangu ameniachia ni huu hapa.
Historia hii ni babangu ndo alikuwa akinihadisia. Ni kumuhusu baba yake ya ndugu yangu hapa Hemedi, Mzee Magoa. Mzee Magoa alipojisikia kuwa ni mgonjwa sana na akahisi kuwa hana ndugu yoyote, hana mjomba, hana kaka, hana mama, hana baba. Mzee alikuja kugundua kwamba rafiki yake kipenzi alikuwa ni baba yenu nyinyi, ambaye tumemfahamu kwa jina la Mzee Kayamba. Mwenyezi Mungu amlipe huko aliko. Mzee Kayamba ndo alichukua mali zote za huu mzee ambaye ni Mzee Magoa, mbele ya ushahidi wa mzee ambaye ni mzee wangu mimi Lazaro. Lakini mzee Lazaro alipofariki naye pia, baada ya kifo cha baba yake kipenzi wa Hemedi ambaye ni mzee Magoa, baba yangu mimi mzee Lazaro aliniambia kila kitu na akaniachia baadhi ya ushahidi. Basi kama walifuatana vile kwa kifo, aliyefuata pia alikuwa ni baba yangu mzazi ambaye alikuwa ni mzee Lazaro, alikufa naye. Ilikuja kuonekana kwamba ule ukweli ambao ulikuwa umefungamana katika hawa wazee watatu, ukweli ulibaki kwa mzee mmoja ambaye ni mzee Kayamba. Mzee Kayamba pia naye alifariki pasina kuzungumza chochote. Ilikuja kuonekana kwamba ukweli ule nilibaki nao mimi. Mali zote, kila kitu, nyumba, gari, mapikipiki si mnavyoyaona, kila kitu aliweka kwenye mikono ya mzee Kayamba ambaye ni baba yenu. Na huenda niweke wazi kupitia ukweli ambao mzee ameniachia, maana ukweli uliokuwa ukweli huo sio ukweli tena, lakini ukweli ni ule unasemekana kuwa kweli, na huo ndio ukweli wa kweli. Nimefanya photocopy na karatasi zenyewe ndio hizi hapa. Mtasoma nadhani mtaelewa.
Bado sijasoma.
Ah, wewe hujasoma ndugu yangu. Pole sana. Naam. Nimefanya photocopy nyingi sana, najua hizo kopi tatu tutasoma na tunaweza tukaelewa ukweli ambao ulikuwa umejificha. Naam, naona hapo kuna saini mitatu tu, kuna saini ya watu watatu.
Watatu ndio.
Saini ya kwanza ni ya baba yangu ambaye ni Lazaro, na saini ya pili ni ya baba yake ya ndugu yangu hapa bwana Hemedi ambaye baba yake alikuwa anaitwa kwa jina la Magoa, na saini ya mwisho ni ya baba yenu ndugu zangu wawili hapa, mzee marehemu Kayamba.
Kayamba. Kayamba.
Ni watu watatu tu.
Ni watatu.
Sasa mwenyekiti, mbona mimi sielewi hapa sasa?
Sikiliza. Wewe huelewi kitu gani wakati makaratasi yanaonesha yaandika kwamba mali zote ni za Hemedi?
Ukweli gani uko hapo mwenyekiti?
Wazi. Kila kitu angalia.
Hapana mwenyekiti.
Angalia. Kila kitu angalia, soma. Soma hapa.
Mwenyekiti, naomba mnielewe kwanza na mimi.
Kila kitu kwa wazi bwana.
Sioni ukweli wote hapo. Itakuwa tu ni njama mmefanya nyinyi.
Kwanza kaa chini kwanza. Kwamba watu wanaongea, watu wakubwa afu wanasimamia ile akili kweli.
Hapana mwenyekiti. Nisi kuchanganyikiwa. Sielewi mwenyekiti, nifanye nini mimi? Mbona kama yote ni ya Hemedi?
Yeye alikuwa yupo.
Wakili, naombeni kidogo muwe na fikra, muwe na moyo wa busara, muwe na moyo ya ubinadamu.
Alikuwa yupo.
Mtawezaje kumuridhisha mali yote hii afu mimi sina chochote hapa?
Nisikie. Mali ya kwao.
Naishi hapa miaka yote, najua kwamba ni nyumbani kwetu.
Baba, aliyefanya makosa ni mzazi wenu. Angewaelewesha kwamba hii mali sio ya kwenu.
Mwenyekiti, hapana. Mimi naona kama
Mheshimiwa
Sio vile.
mnanionea.
Mwenyekiti, huenda niwashukuru sana baada ya mimi kuzungumza kile ambacho mzee wangu ameniagiza, tayari nimekifanya. Sasa hivi kabla ya miaka 25.
Asante sana. Ila chochote kitatokea, taangalia kisi ya kufanya, taangalia kisi ya kufanya kwa sababu watoto waishi kwa amani, waishi pamoja.
Namba yako ya simu bado unayo. Mwisho kabisa namshukuru sana kijana na nampa pole pia. Endelea kuwa na moyo wa ujasiri, endelea kupambana katika maisha.
Na mimi nashukuru tena, nashukuru sana.
Ndio.
Lakini wakili, unaendaje wakati hujaniambia chochote?
Tutamaliza, usijali. Tutaongea, ili kuwa ni flat, tutaongea yote mambo baadaye.
Sasa lakini mimi naona kwamba
Namba ya simu bado unayo?
Ni ndugu yako huyo.
mnanionea.
Namba ya simu bado unayo?
Niko nazo.
Basi tuendelea kuwasiliana.
Ni ndugu yako sasa, mtaki kwa ndugu.
Wakili, wakili.
Sawa.
Mwenyekiti, mimi nahisi kwamba huyu ananifanyia njama tu.
Sikiliza. Okay. Sio njama.
Hii ni michezo.
Nisikilize. Ni wewe sasa, inaomba wewe utie urafiki na huyu ni ndugu yako tayari. Mali sasa ni za kwake. Sawa, ni wewe kuongea naye sasa. Sio upande sana, sio vizuri. Ni ndugu yako bwana. Ha? Tafadhali dada, Rema. Mumchukue huyu ndugu yenu kabisa. Mchukue sasa. Yaani baba, mimi nyinyi mlikuwa mko wadogo sana.
Baba yenu na babake huyu walikuwa marafiki sana sana, zaidi ya hata ndugu.
Wakili.
Mimi nimeona yani mambo yote nimeona mimi.
Wakili. Nashukuru.
Asante, hamna tatizo, ila takuja magharibi, tutaongea tu baadaye kusudi tumalize hayo yote.
Nashukuru tena, nashukuru sana. Nashukuru tena, nashukuru sana wakili. Nashukuru sana.
Na sitaki nisikie mtu alienda kuparkia wapi kushtaki, ya, watu wakula pesa bure. Makaratasi ndio kila kitu. Mimi nakuwa na makaratasi. Takuja kulegalize kila kitu, tamaliza mtaishi msio nasi. Mko ndugu.